Kupanga na kutoa fedha kwenye kundi hili siyo hisani, ni wajibu. Tunao mfano mzuri, unisamee mama, kutumia kama mfano, nisamee. Mna mkurugenzi mtendaji mwanamama, ana uwezo mzuri. Kuna katika halmashauri zangu 8 ambaye simfahamu kwa hawa wakurugenzi. Ana uwezo wa kazi, uwezo wa akili, lakini ni mlemavu. Anafanya kazi wakati mwingine kuliko hata sisi ambao hatuna chochote katika viungo vyetu ambapo ni walemavu. Na sasa halmashauri inayoongozwa na mwanamama huyu Mwalimu Neema Magembe, nyinyi waheshimiwa madiwani, msione haja ya kulisimamia hili, kuhakikisha kwamba mnatia shime watoto ambao wana ulemavu kwingine katika familia zetu, katika jamii zetu, waweze kuendelea kuona kumbe hawawezi kukata tamaa. Mbona mama huyu yupo na anachapa kazi vizuri. Watoto ni wetu, ni watoto wa Tanzania, wanahitaji kupewa nafasi ambayo wenzao walioko dunia ya kwanza sijui ya ngapi wameshapita kwenye ngazi ya kusema ulemavu ni kipingamizi chochote, kwa sababu miundombinu, fursa zilishawekwa zamani zikawawezesha kusoma, kujiandaa, kufanya kazi, kufikiri, kutenda, kujiamini, kana kwamba hakuna chochote ambacho kinawazuia. Na ni kweli wapo maprofesa kama yule profesa marehemu nani yule Uingereza kule amefariki akiwa hawezi kuzungumza, yuko kwenye kiti kinachojisukuma kwa mashine, hasukumwi. Anayoyawaza kompyuta inayatofasiri na kuyaweka kwenye kioo. Amefanya ugunduzi kwa mawazo ambayo hata hawezi kuyasema, na umeleta mabadiliko ya kiumo ya tiba kwa dunia. Eneo hili siwezi kulisemea vya kutosha kuhusu umuhimu wake.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaenda kudumisha utendaji wetu na yale yote mazuri ambayo tumeyafanya na umetusikia hapa na kutupongeza, tutaenda kuyadumisha.
Mheshimiwa madiwani, hakuna kitu ambacho tumefanikiwa kwenye mkoa wa Ruvuma kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huyu kutushirikisha kwa kila jambo la maendeleo katika mkoa. Hili ndio linalotufanya kwamba sisi tufumbuke, angalie kipi kinatakiwa kufanyika na tujisahihishe. Kila kikao, kila jambo unatuita, tunakutana, unatuelekeza, tunashauriana, tunaweka mkakati, tunasimamia. Hili ni jambo jema sana. Kulipata hili inategemea. Sisi Wangoni tunasema mwenyoni. Niwe tu mkweli, kwa sababu hatujaanza uongozi leo, tumeanza toka siku nyingi. Lazima tuone tofauti. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema unachokifanya ni kweli, unatutendea haki.